Siri ya agano. Moja kati ya kitu ambacho tunajifunza ni alama. Mahali popote there is a covenant, wherever there is a covenant there is a sign. A sign that stand for the covenant. Nikasema alama ndio inayosimama kama kiwakilishi juu ya agano. Wherever there is a covenant there is a sign. So when we speak about sign, the only thing that can trigger God to do, the only thing that can make the spirit realm to everything that you wish to happen can happen in us, it can come to pass, ni once you use sign. Chochote unachotaka kitokee katika ulimwengu wa roho, chochote ukitaka ulimwengu wa roho urespond kwa haraka ni pale unapotumia alama ama unapofanya ishara ya kila ambacho unatamani kutokee. Kwa mfano, sisi watu wa nuru tumekuwa hatutumii sana nuru, lakini watu wa ufalme wa giza wamekuwa wakitumia sana nuru. Sorry, watu wa ufalme wa giza wamekuwa wakitumia sana ishara. Kwa nini? Ishara na alama ndio lugha kubwa ya kiroho, ndio lugha kubwa ya ulimwengu. Ninapoenda leo Marekani, hata kama sijui lugha ya Kiingereza wanaotumia, labda nina leseni ya kuendesha gari, sitaongozwa kwa lugha yangu ya Kiswahili ama ya Kiingereza. Lugha ambayo itatumika ni lugha ya sign, ishara. Alama za barabarani, tunatumia alama, tunatumia ishara. Nchi yoyote utakayoenda you will find that. Lakini mabubu, bubu wa Marekani, bubu wa South Africa, bubu wa sio bubu in such, bubu yes, bubu kiziwi na nani, hawa wanatumia gestures, wanatumia lugha ya ishara. Anatumia gestures hivi. Hawaongei kwa mdomo. Viziwi pia, viziwi pamoja na mabubu wanatumia gestures, wanatumia lugha ya alama. Sawa eh? Lugha ya alama is a universal language. Lugha ya alama inayotumika Tanzania ndo lugha ya alama inayotumika Kenya, ndo lugha ya alama inayotumika Uganda, ndo lugha ya alama inayotumika Uingereza. Manake lugha ya alama ndo lugha kuu. Lakini hizi lugha zingine, sijui Kiingereza, Kiswahili, sijui nini, hizi ni lugha ambazo zina matabaka. Kuna mtu mwingine hajui, lakini kwa lugha ya alama waga ni moja tu duniani kote. Sasa kwa nini tunatumia ishara? Ukisoma katika maandiko matakatifu, mahali popote ambapo Mungu alitaka kuonekana, aliachilia ishara, alionyesha ila alama ama ishara fulani kwamba Mungu anataka kufanya. Hata wakati wa kuja kwa Yesu kuna ishara ambazo zitaonekana before Jesus came back. Before Jesus come back. Kwa hiyo lazima kuna ishara. So tunapozungumzia ishara na alama, we are speaking about sign and token. We are not speaking about superficial stuff. Tunazungumza kwa habari ya vitu vikubwa. Mama mchungaji, I'm finishing, eh? Yes. Okay. So listen to me and listen very carefully. Sikiliza kwa umakini. Tunapotumia ishara tunatumia the universal language, ni lugha kubwa kuliko lugha zote. Lakini tunapotumia lugha ya ishara na alama ni lugha kubwa katika ulimwengu wa roho. Sasa watu wa nuru, especially wa Kristo, mmesahau kwamba vitu vyote ambavyo manabii walifanya, ukisoma katika vitabu vya Agano la Kale utagundua walitumia ishara. Kwa mfano, wakati Mungu anautenganisha ufalme wa Israeli katika makundi mawili, ambayo makundi hayo ilikuwa ni makabila 11 ya Israeli upande wa Samaria na kabila moja upande wa Yuda, Yerusalemu. Alitokea nabii akararua mavazi yake katika vipande 12 na akagawa kipande kimoja kwa ajili ya Yuda. Yani akafanya ishara na alama, akasema kama nilivyolalua vipande hivi 12, kipande kimoja Israeli imetenganishwa. Manake wherever there is any covenant, wherever there is anything God want to do, atatumia ishara. Manabii walikuwa wanatumia ishara sana, na mara nyingi Mungu alipokuwa akizungumza alikuwa anazungumza kwa ishara. Kwa mfano, kuna mahali Hosea aliambiwa atembee, maandiko yanasema atembee matako wazi, atembee akiwa uchi. Mungu alikuwa anapeleka ujumbe through that sign. Kuna mahali aliambiwa aoe kahaba na azae naye, Na yule kahaba alikuja akamcheat. Kwa God was speaking through sign and token. Kwa wherever there is sign and token, God speak. Kwa hiyo kuna mahali Samueli ameenda kwa wakati Sauli anaondolewa katika nafasi yake ya kiutawala baada ya kuandaa sadaka, kwa sababu he was not allowed as a king kutengeneza sadaka, kwa sababu he was not a priest. Hakuwa kuhani wa kuandaa sadaka, lakini alifanya. Lakini kuna makosa mengine aliyofanya kwa kuwaogopa watu. Kwa hiyo ile mistake, Samueli akakasirika, akamwambia Mungu amekasirika na nini. Lakini tunamuona Samueli anaendelea kumsihi, I mean, Sauli anaendelea kumlazimisha Samueli kwamba waende wakamsihi Mungu waombe rehema. Lakini the time alipokuwa akisihi Sauli alilivuta vazi la Samueli akalichana. Wakati anavuta akalirarua bahati mbaya. Samueli akatumia that sign akasema, kama vazi hili lilivyolaluka ndivyo ufalme wako umelaluliwa, ndivyo ufalme wako umeanguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna saini nyingi ambazo kwenye Biblia ziliwekwa. So naomba nizungumze na watu wa Mungu kwamba washirikina ndo wanatumia ishara na alama sana kuliko sisi. Tumechezewa mchezo, tumejisahau. Moja kati ya alama na ishara ambayo tunaitumia madhabahuni ni pamoja na tunaposhiriki damu ya Yesu. Ile damu ambayo tunashiriki meza ya Bwana, ile huwa ni divai. Lakini kwa nini tunaiita damu? Kwa sababu tumeitengeneza kama ishara na alama, na yenyewe kwa sababu ni ishara na alama katika ulimwengu wa roho inakuwa kweli. Ndio maana watu wengi wanazuiliwa wasishiriki ile, na ndio maana shetani amepitisha vifungo kwa watu wa Mungu wengi wanashiriki mpaka wabatizwe, lakini Biblia haikusema kwamba anayetakiwa kushiriki mwili na damu ya Yesu ni mpaka aliyebatizwa. Kwa adui anapambana ili kuwazuia watu wasifanye ishara na alama. Kwa mfano, I have this pete. Hii pete hii ni alama ya agano la ndoa, isn't it? Lakini pete pia walikuwa wanavaa wafalme kama alama ya utawala wao, the symbol. So there is, tunapozungumza ishara na alama, we are speaking about the sign and token, we are speaking about the symbol. So to make this short, nije kwa nini tunawasha mshumaa sasa? Why? Tunawasha mshumaa kama ishara na alama ya nuru. Kwa nini? Kwa sababu upande wetu sisi tuliookoka, nuru imebeba maana kubwa. Nguvu yetu sisi iko katika nuru, na ukitaka kumshinda shetani, wewe ita nuru, invoke the light. Lakini upande wa giza wao, ili waweze kupata nguvu ya uchawi wao, wao wanatumia giza. Ingawa pia wapo washirikina ambao pia nao wanaingia kutumia nuru, especially wanapofanya mambo yao, madua yao ya mvuto. Pia they use candles, wameiga, they stole from us. So naomba niende faster faster kidogo. Mama mchungaji, natakiwa ni bariki pamoja na watakatifu wengine ili muweze kuwahi kazini. Okay, let me take this. Niweke katika mazingira haya. Iko hivi. Why are we using light? Namba moja, kitu cha kwanza kabla Mungu hajaumba katika maisha, katika uumbaji wa dunia hii, namba moja alichoumba, aliumba nuru. That's why mahali popote ambapo panatokea changamoto, hali ya sintofahamu, you have to invoke light. Mahali popote ambapo unaona kuna hali ya sintofahamu, haujui uanzie wapi kibiashara, haujui uanzie wapi kwenye maombi, unahisi kuchanganyikiwa, unahisi uzito wa kuomba, unahisi huwezi kusoma neno, just pray for the light. Manake wherever pana hali ya sintofahamu, manake pana mashaka, pana giza, pana ukiwa, manake you don't see the light. So the light is the first thing you can ask God to do. You can create. When you create light, manake you are creating the atmosphere ya ushindi. Unatengeneza mazingira ya ushindi. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, sura ile ya kwanza, Ramakota ya Maseke, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, kabla Mungu hajaumba chochote, anasema katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa hii ilikuwa ni introduction tunapewa, lakini sio uumbaji.
Alafu anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kabla Mungu hajaanza kucreate vitu, this world without form, sawa, and the darkness was upon the waters. Mazingira yalikuwa hivyo, lakini Mungu akaachilia nuru. Kwa hiyo nuru ilikuwa ya kwanza. Na by the way nikwambie, nuru iliumbwa kabla ya mchana kabla ya mchana, kabla ya mwezi na jua vijaumbwa. Ilikuwa ni nuru gani hiyo? Ilikuwa ni nuru ambayo ilimfanya Mungu aweze kuona. Na maandiko yanasema naye Bwana akaiona ya kwamba nuru ni njema. Nguvu yetu sisi ni nuru, na ile nuru ilifukuza ukiwa, utupu na giza. Tunapozungumza hali ya ukiwa, tunazungumzia hali ambayo mtu unakuwa katika hali ya mashaka, hali ya kutokujiamini, hali ya kuona hautoweza. Huu ni ukiwa. Hali ya mashaka ni hali ya uoga na kutokujiamini. So, lakini pia ndani ya Yesu pia tukafundishwa, wherever there is a darkness, you don't have to fight. The easiest way to fight with the darkness is to create light. Wherever there is a light, the darkness will depart away. Mahali popote palipo na nuru, giza huwa linakimbia. Yaani hauna haja ya kupambana na giza, unachotakiwa ni kucreate nuru. Sasa tunakuja kwenye kitabu cha Mwanzo, cha Injili ya Yohana, si ndio? Injili ya Yohana sura ya 5. Mchungaji ananiangalia kwa jicho la huruma, maskini, sikucheleweshi mke wangu, nimekuombea. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5 anasema Injili ya Yohana sura ya kwanza, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5 anasema, ikawa walipokuwa ora makota, nimefungua, yes, sorry. Injili ya Yohana ni nini hiki jamani? Ribakata ya masekete. Injili ya Yohana sura ya kwanza nimesema mstari wa 4 mpaka wa 5 anasema, na ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuishinda. Manake hata ndani ya Kristo kulikuwa kuna nuru ya watu, na hiyo nuru purpose yake ni kuliondoa giza. And wherever there is a light, the darkness shall never prevail. The darkness shall never comprehend. Okay. Kitu kingine ambacho ninawaelekezaga watu mostly, jifunze kukaa karibu na nuru kwa ishara na alama, lakini jitamkie kwamba you are the light, kwa sababu kuna maombi mawili ya nuru. Namba moja ni kuomba nuru iangaze kwenye maisha yako, hiyo ni namba moja. Namba mbili ni kuomba wewe uwe nuru, wewe ufanyike kuwa nuru. How? Ukiwa nuru, siri mojawapo ya kuwa nuru, Yesu anasema ni nani awezaye kuwasha taa akaiweka chini ya pishi? Anasema kila awashaye taa huiweka juu. Kila awashaye taa huiweka juu. Manake kazi ya nuru, taa zote hata hapa kanisani taa zote ziko juu. Manake wherever there is a light, light huwa inawekwa juu. Kwa hiyo siri nyepesi, ukitaka maisha yako yawe juu, ukitaka uinuliwe, ukitaka uinuke, fanyika nuru. Anza kuomba maombi ya kuwa nuru. Jiite, jitamkie, mimi ni nuru. Mimi ni nuru kazini, mimi ni nuru ofisini, mimi ni nuru kwenye familia, mimi ni nuru mtaani. Tamka wewe uwe nuru. Ukishatamka kuwa nuru, utakuwa elevated. Mungu atalazimika kukuinua ili uwamulikie wengine, kwa sababu sifa ya nuru yoyote huwa inawekagwa juu. Nuru haiwekwi uvunguni, nuru haiwezi kuwa chini daima. Kazi ya nuru, taa yoyote ikiwashwa huwa inapandishwa juu ili wamulikie wengine. Na Yesu alizungumza, nyinyi ni nuru ya ulimwengu, ni nani awezaye kuwasha taa akaiweka chini ya pishi? Bali kila awashaye taa huiweka juu ya kiango. Manake anasema, for whosoever will become a light, he will be elevated. He or she will be elevated. Yoyote atakayekubali kufanyika kuwa nuru katika maisha yake atainuliwa. Na ndio maana Isaya 60 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, inuka uangaze, maana nuru yako imekujia. Manake huwezi kuinuka kama hujawa nuru.